Kificho mapinduzi yavyo wanayosema. Mimi nashangaa mheshimiwa mgeni rasmi, uko kunako baraza kwenu mkaambiwa kwamba nyue ni wapinga mapinduzi, mseme ukweli, msineoga. Wao ndio wapinga mapinduzi, kwa sababu kwanza kihistoria wao na mapinduzi wapi na wapi. Mheshimiwa Mansuri siku zote kanawaambia wapindulini. Tukatizama kama mapinduzi, lengo la mapinduzi sivyo wanavyokwenda wao. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar tutambue mapinduzi wanaosema wao ni ya 77 kuwa Afro Shirazi kuileta CCM kuja kutuangamiza Wazanzibari. Hakuna mapinduzi mengine. Wote wana wa hizbu. Hizbu gani watenda mapinduzi? Wote viongozi wote wanalawa kuna komishipa ya hizbu. Lakini wote lengo letu ni kuileta Zanzibar katika maisha bora. Tusikumbusane mbali. Mimi nasema hivyo kutokana na kwamba wao wanawadharau watu wanaoipigania Zanzibar. Wanajitenda wao ndio wana wa mapinduzi. Si kweli. Mapinduzi yao ya 77 kuiangamiza Zanzibar. Wazanzibari tujitizameni. Nchi inaangamia. We kunaka Mpemba, Mtumbatu, Mkidombo, nini? Wakati sote tunaangamia. Mpemba mkeo, Mpemba ndugu yako, Mpemba mumeo, Makunduchi mkeo, Makunduchi mumeo, Makunduchi ndugu yako, Mkaskazini ndugu yako. Kitu gani? Hebu tujitizameni. Nani hana ndugu wa Kipemba? Nani alichanganyika na mtu wa kaskazini? Si kweli. Hizo ni siasa ili watutawale tuzidi kuangamia. Jamaa tushikamaneni. Nchi inakwenda. Kama kweli CCM ina faida, tutizameni Makunduchi. Sio viongozi wetu wa Makunduchi. Viongozi wa juu wote wote sio Makunduchi. Leo Makunduchi, amini Mungu, hatuna hata maji. Aya, zikia nani? Sizikia tuti. Tusidanganyane kwamba tubabaishane Wapemba, wa Makunduchi, sijui sote ni Wazanzibari. Safari yetu ni moja. Tuacheni mambo ya kiajabu, tuache tunaangamia. Twende Makunduchi, maduka yote ya Makunduchi. Tujakopa maduka ya Wapemba ndugu zetu. Na bado tunakula na tunakwenda tunakopa. Hakuna duka ya Kiongo, hakuna duka ya Kificho wala Shamsi. Leo kweli tukamshangilia Kificho au Shamsi kwa kuwa kanajenga majumba makubwa wakati nchi inapotea. Kama nyumba zao. Hata utamaduni wetu leo hatuna Makunduchi. Tuitizameni Makunduchi. Ukweli tuseme, wenda Makunduchi katika shamba zote za Zanzibar, Unguja na Pemba, hakuna sehemu utasikia kuna walevi kama si kwetu Makunduchi. Ukweli tuseme, Mungu kanatona. Moti unapokwenda mna walevi ni wageni, Makunduchi hakuna wageni. Sote wa Zanzibar, sote wa Makunduchi. Faida gani? Makunduchi na historia, ni nchi ya mashehe, ni nchi ya watu. Wazanzibari ni waungwana. Lazima tushikamane. Mendela vya salamu tu kwa ndugu zangu. Jamaa tushikamane, tusijidanganye. Upemba Umakunduchi unini, sote ni wamoja, sote tunaangamia. Tujitahidi ni kuikomboa nchi yetu. Chama cha Kafu lengo lake kuja kuikomboa Zanzibar, ndio lengo la chama cha Kafu. CCM lengo lake kuja kutuangamiza Zanzibar, hakuna kingine na hakuna msikona. Tunaangamia jamaa, tushikamane, tuache imani zetu kasumba za kipuuzi. Sio tumepiga kura mara tatu tatu mara nne, tuna nini? Tuna mkomo wa nani? Okay. Kwa hiyo nasema tena wa Makunduchi tujitambue. Siwenje tunaoining'inia gari, tusukumeni gari, twende safari yetu. Haki!
Waheshimiwa, wale wanachama wetu wanaotaka kuchukua kadi, wanachama wapya asogee mbele hapa. Kila ambaye kuwa anataka kuchukua kadi mwanachama mpya asogee mbele. Waheshimiwa, kesho Alabama, mkutano wa hadhara Alabama, mgeni rasmi Mheshimiwa Ismail Jusaladu. Baada ya hayo, mheshimiwa, kitendo kinachofuata ni salamu za wanawake ambazo kuwa zitatolewa na Mheshimiwa Nunu Salum Rashid, pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa. Mheshimiwa Nunu, tafadhali.
Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda. Wanawake tupo ngangari, tunayaweza kweli, tunayaweza.
15 kama wanawake kweli tunaweza. Nataka wanawake tuwe mstari wa mbele kuing'oa CCM. Tutaona kweli wanawake sasa kweli tunaweza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamo mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Juma Duni Haji, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, waheshimiwa wapenzi na wanachama wa Chama cha Wananchi CUF, itifaki imezingatiwa. Kabla ya yote, sina budi kumshukuru Allah kutufikisha katika uwanja huu tukiwa katika hali ya kututa, maana si uzima, ni kututa. Sina mingi, nimetumwa nilete salamu za wanawake, lakini nataka kuzungumzia jambo moja tu kwanza. Nataka kuzungumzia adui wa mwanamke ni nani? Adui wa mwanamke ni CCM. Na kama mnataka kuamini adui wa mwanamke kwamba ni CCM, tusikilize haya yafuatayo. Moja kabisa, tukiangalia hichi kijiji cha Magomeni tu, tuna tatizo sugu la maji. Uongo kweli? Kama ni kweli, sasa mapinduzi sasa hivi ni mwaka wa 51, imeshindwa kukomboa tatizo hili la maji. Je, wataweza kutatua mengine? Ikiwa maji ni suala zima la mfumo wa mwanadamu, huwezi kuishi bila maji. Leo anatunyima maji, huyu ni Israeli, tumuondosheni, kwa sababu anatuua kabla siku zetu kufika. Anatuua taratibu na kashatuua. Kwa hiyo tunabakisha siku zetu tu hapa sisi za kufa. Kwa hiyo CCM ndio adui yetu. Ukiangalia sasa hivi majumbani, mama ndio anahangaika na maji. Baba anatoka asubuhi anakwenda kazini, inatia imani. Utakutia mababa sokoni hapo wanabeba polo la gunia ni kilo 100, ikiwa yeye ana uzito wa kilo 50. Unategemea kitu gani? Unategemea hicho ni kifo. Anakumaliza bila kujua. CCM ni Israeli, anakumaliza. Ondokana na CCM, CCM haifai. Ukiangalia jengine, mimi huwa nashangaa sana, wanajisifu mapinduzi mapinduzi. Nenda hospitali ya Mnazi Mmoja huko kwa wanawake wanadhalilika. Inaumiza. Tuna uchungu wa nchi. Wamepindua, wamepindua, wamepindua nini? Tuna uchungu wa nchi. Leo unakwenda hospitali ya Mnazi Mmoja unakikutia kitanda upana wake sawa sawa na ulimi. Kitanda hicho unaambiwa mulale wazazi wawili. Mwenzio anajifungua, wewe umelala kwenye kitanda, uchafu unakuingia wala kwa hujajifungua. Anatumaliza kwa maradhi, huyu ni adui, tumuondosheni. Uongo anayozungumza. Haya ni matatizo yanayotusumbua sisi wanawake, na huyu ndio Israeli wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, samahani sana, nakwambia hivi, mimi huwa naumia sana nikimsikia Mheshimiwa Jussa anamjibu yule mwanamke yule fedhuli yule. Kule bungeni kule kuna mwanamke mmoja fedhuli kweli kweli, huwa anasema we, hatukupindua sisi kwa vikaratasi. Sasa namwambia wakija juu tunakuja kwa juu, na wanawake tutakuwa mstari wa mbele, wakija chini tutawajia kwa chini. Tena basi, tena basi, wakipindua sinia ya wali tunapindua bakuli la mchuzi. Na tutahakikisha hatutorudi nyuma. Sambamba tutakwenda nao mpaka watang'oka, na ikiwa hawakutoka kwa mlangoni tutahakikisha watatoka kwa dirishani, na kama hawakutoka kwa dirishani tutahakikisha hawa tutatobolea tundu wapenye, lakini ili mradi watatoka, watatoka, watatoka. Inshallah, asanteni.
Haki sawa kwa nani? Waheshimiwa wale ambao kwa tumesimama, bora tungalikaa kitako kingalikusaidia kupendeza shughuli yetu. Kesho wapi? Alabama. Mgeni rasmi Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, na wale ambao kuwa wanachukua zile nani kadi za kupigia kura tarehe 25 skuli ya Mwenge, tarehe 26 Mwanakwerekwe A. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo kinachofuata sasa ni salamu za wazee ambazo kuwa zitatolewa na Mheshimiwa Omar Haji Omar. Mheshimiwa Omar, tafadhali.
Na mengine kadhalika, CCM washaelewa.
Ngapi? Ngapi? Mheshimiwa mgeni rasmi Nimefarijika sana kuja kuona tunavyowalea vijana katika jimbo la Magomeni. Hao ndio vijana tuliokuleleeni katika jimbo la Magomeni. Niliambiwa nije nilete salamu za wazee wa jimbo la Magomeni. Salamu zangu mheshimiwa, bila kuzitoa kushaziona. Vijana, nataka kukumbusha mambo mawili tu kwa sababu muda mmepewa mdogo. Kitu gani kimetufikisha hapa? Kitu kilichotufikisha hapa ni kutokuwa woga, kutokuogopa, kwanza hilo, kuelewana, kushauriana, kupeana fikra na kusonga mbele na kulea vijana vizuri. Kwa hivi wazee wenzangu, licha ya kuwa tumewalea vijana, lakini bado wanataka kulelewa kwa sababu isiyo kongwe, isiyo kongwe. Asanteni sana. Iko siku nitaomba tuje tuzungumze kwa urefu, manake kuna yai juzi lilisema kuwa serikali hii haipatikani kwa vikaratasi. Mie yule simwiti kijana, namwita yai. Yule ni yai kwa sababu yeye hata hayo mapinduzi hayajui, huyo babaye hayajui. Wafahamu? Kwa hivi mtu kama huyo mie namwita nani? Yai. Nitakuja kumsomesha, iko siku nitaomba mimi hapa nije nimsomeshe yai huyu akamuulize baba yake.
Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Kesho wapi? Mgeni rasmi Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu na Mheshimiwa Mansur Yusuf Hemedi. Kutachimbika kesho Alabama. Waheshimiwa, kitendo kinachofuata sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwakabidhi vijana kadi wanachama wapya ambao kwamba utakabidhi wewe Mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Juma Duni Haji. Wafuatao ni wanachama wanaotakiwa kuja kuchukua kadi. Wafuatao ni vijana wanaotakiwa kuja kuchukua kadi: Mheshimiwa Zuhura Ali Hamadi, Rehema Saidi Muhammad, Khadija Ali Hamadi, Omari Mpakani Rashid, Saleh Abdallah Ali, Ali Muhammad Yusuf, Kombo Faiz Kombo, Fatuma Bakari Salum, Ahmed Khatibu Hamis, Abdallahi Ali Mnubi, Juma Ramadhani Shamun, Aisha Haji Madini, Mwatima Mwinyi Ramadhan, Azani Msaada Haji, Muhammad Juma, Juma Ali Musa, Salum Hamisi Salum, Muhammad Juma Nasor, Zuhura Abdurrahman Hamad, Sabra Bukeri, Juto Bikumi, Kombo Ali Hamis, Shaban Ramadhani Wakati, Bakari Abdallah Hamade, Omar Juma Salum, Fatuma Hajid Muhammad, Abubakar Muhammad Hassan, Muhammad Bakar Makame, Omar Juma Omar, Omar Mbaruku, Ali Juma Abdallah, Harusi Haji Said Haji Vuai Haji.
Twasema tutaki.
Mwakilishi ambao kuwa wamekumbwa na jini ambaye kuwa amewasakili katika nafsi zao mpaka inafikia hadi kuuza visiwa vyetu hivi. Leo tunaamini wazi utawapa dozi ambayo utaweza kulitoa hili jini katika mioyo wao na kuweza kukaa pembeni, ili kusudi mwaka huu uchaguzi unaofuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu madalali wakuu hawa wataliaga jimbo la Magomeni. Tunakuahidi mheshimiwa, jimbo hili litakuwa dhamanani kwetu mwaka huu kwa uchaguzi unaofuata. Mheshimiwa, kwa hayo machache napenda kumkaribisha kaimu mwenyekiti wa zoni aje kukaribisha wewe ili uendelee na dozi uliyoidhamiria. Haki!
Salamu alaikum. Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wasioitaka haki? Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Magomeni, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama Taifa, Waziri wa Mawasiliano na Miundombinu wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Juma Duni Haji, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi Taifa CUF, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa zoni ya Amani, zoni ya mjini, waheshimiwa viongozi wa jimbo la Magomeni, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana. Kazi yangu niliyopewa hapa ni kumkaribisha mgeni rasmi ili awahutubie, kwa sababu maelezo mengi yashatolewa na wenyewe wanajimbo. Sina cha kuongeza. Nikiongeza chochote nitaharibu dhamira na utamu ambao wenyewe wanajimbo weshauwasilisha hapa. Isipokuwa nachukua fursa hii kukumbusha uongozi wa jimbo na matawi ambayo wanachama wapya waliochukua kadi hapa wanatokea, kwamba wajitahidi kusimamia na kuziratibu hizi kadi ili zisajiliwe katika matawi yao, na wale wanachama ambao wamechukua kadi hapa wahakikishe kwamba wakitoka hapa wanaufuata uongozi wa matawi yao wanaohusika nayo ili kwenda kuhakikisha kwamba wamesajiliwa katika tawi ili wajulikane katika orodha ya wanachama wa tawi husika. Baada ya hayo, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru uongozi wa jimbo la Magomeni kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu ambao tuhesabu umefanikiwa, na sasa namkaribisha rasmi mgeni rasmi aje kuzungumza na wananchi wa hapa na kutoa yale yenye mwelekeo wa nchi yetu na chama chetu. Haki! Karibu mgeni rasmi.
Amani anajua, oh, chama chama gani? Chama cha wananchi. Na uchumi utakuwa.
Mheshimiwa mdhamini wa zoni Mheshimiwa Omar, waheshimiwa viongozi wa chama, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Haki! Haki sawa kwa nani? Na asopenda haki, msiogope, semeni mtakavyo bwana. Zanzibar! Zanzibar! Asanteni. Leo nataka niseme taratibu ili wale wenye taka za mashikio, ndugu zangu wa Makunduchi waliobaki CCM, Wakiondoka wajiulize kama wanalofanya ni sahihi. Waheshimiwa, hivi karibuni zimeanza shughuli za kuelimisha watu kwa ajili ya chaguzi na vile vile kwa sababu ya rasimu ya katiba.